Kitabu cha Hesabu sura ya 11
The book of Numbers, chapter 11,
mstari wa 25.
verse 25.
Biblia inasema ule mstari wa 25,
The Bible says in the verse 25,
kwa kufupisha ni kwamba Mungu alipoona kanisa la Israeli linaongezeka watu milioni 4 kwenda milioni 6, na Mungu akamwambia Musa, huwezi kubeba mzigo huu peke yako, lakini chagua wazee 70 miongoni mwa Waisraeli ili waweze kutumika pamoja na wewe kwa ajili ya Waisraeli.
This is the history about the Israelites. When God saw the church was growing, it was about 4 to 6 million of people. God told Moses, you can't serve this by yourself. Choose 70 elders that will help you with this call.
Na akamwelewesha akamwambia, nitatoa sehemu ya roho yako alafu iende juu ya wale viongozi, watatenda kazi pamoja na wao.
And God explained to Moses and he told him, I'm going to take part of the spirit is in you and I'm going to give it to those 70 leaders and they're going to work together with you.
Maana yake kanisa, Mungu asipochagua watu ambao wanatakiwa kusimama pamoja na kanisa, ambao Mungu atatoa sehemu ya Musa, sehemu ya yule mtumishi Mungu aliyemwitia, kuwapa wale ambao Mungu anamsogezea kuambia na huyu na huyu na huyu, kama wale wazee 70. Asipofanywa hivi, wale watu kama hawana roho ya Musa, mwisho wao huwa wanageuka na mwisho wao huwa ni mabaya, kanisa kuvunjika vunjika.
For the church, this is how God does. Once he appoints somebody or a person of God, when in the church, he must choose some people that God appoints them, give him them favor. He going to take the spirit that works, for example, with Moses or the man of God, and he called them and they work with that servant of God. If he doesn't do that, the church going to break apart and the devil going to have opportunity.
Kwa nini ivunjike?
Why the church can break apart?
Inawezekana wengine wakachaguliwa kwa utashi wa mtumishi, kwa huruma ya mtumishi, kwa labda ukoo wake, familia yake, walisoma naye, wamekuwa naye, akawachagua namna hiyo. Mwisho wa siku itavunjika bana, sehemu ya roho ya yule mtumishi Mungu hakuwapa wale.
Why that the church can be break apart? Because if that servant of God did not point or choose people on the instruction of God, so those people that were chosen by the mindset of the servants of God, they don't have the spirit of God that is in the man of God that God have taken and put into those people.